Ubaya wa mtu kuacha kutoa zaka, manufaa ya kutoa zaka na madhara ya kutokuwa na taasisi ambayo inaeleweka, iko wazi, ambayo inaweza kupokea zaka katika nchi ambazo si za Kiislamu kama zetu. Kukiwa hakuna taasisi ambayo inaweza watu wameiamini Waislamu wakasema taasisi hii ipewe zaka, kukawa hakuna anayetoa zaka wala anayepokea, wakati wanaostahiki kupewa zaka wamejaa tele. Haya ni madhara makubwa mno.
Halo, halo.
Kwa sababu tumeacha nguzo ya uchumi. Hii inaitwa nguzo ya uchumi.
Halo, halo.
Sasa nchi zote zinapigania uchumi, na dini bila uchumi haiwezi kuwa dini. Huyu aliyejenga msikiti huu mtu mmoja tu, kama asingekuwa na uchumi kaweka bilioni ngapi hapa peke yake?
Assalamu alaikum. Halo, halo.
Asingekuwa na uchumi ingekuwaje? Nchi na nchi zinakosana kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi, na dini haiwezi kwenda kama hakuna mipango mizuri ya uchumi.
Halo, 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 halo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Mama Khadija, mwanamke alikuwa tajiri. Alipokuwa akimsifia Mama Khadija, alikuwa anasema kwamba watu walipokuwa wananinyima pesa zao, Khadija alikuwa ananipa. Rafiki wake mkubwa Abubakar radhiallahu anhu alikuwa tajiri, mfanyabiashara wa dhahabu. Uthman ibn Affan alikuwa tajiri, mfanyabiashara mkubwa, mpaka amenunua Biiru Rum ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma darra Uthmanu ma amila baada leo, hakuna dhambi itakayomdhuru Uthmani itakayomzuia kuingia peponi baada ya leo, hakuna. Kwa hii dini inahitaji uchumi. Sasa zaka imeletwa ili imnyanyue mtu mmoja mmoja, yani uchumi wa mtu mmoja mmoja unyanyuke. Na ndio maana wanazuoni katika kugawa zaka, wanazuoni wa madhehebu ya Imam Shafi, Mwenyezi Mungu si ameyataja yale mafungu manane ya watu wanaopewa zaka, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha, hakika si vingine zaka wanapewa maskini. Mwenyezi Mungu akusema anapewa maskini mmoja, masakini. Innama sadaqatu lilfuqara, kaleta kwa jamu, ni kwa ajili ya mafakiri wote, wal masakin, na masikini. Hizo zingine zote zimetajwa kwa jamu, na ndio maana wanasema hata wakati wa kugawa zaka lazima, yani alal akali, kila sampuli iliyotajwa wasipungue watu watatu. Yani kama kuna mafakiri na maskini na wenye madeni, wasafiri, wapiganaji, kila sampuli kama ipo basi katika kila sampuli wasipungue kupewa watu watatu, wasipewe mtu mmoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu akusema innama sadaqatu lilfaqir, asema lilfuqara wal masakin, na maskini. Maskini kwa maana ya jamu, wengi, ikiwa mali inatosha. Kila waliotajwa angalau watatu wapewe, yani maskini wapewe watatu, mafakiri wapewe watatu, wenye madeni wapewe watatu, sijui nani wapewe watatu, wapewe watatu. Hii ni madhehebu ya Imam. Madhehebu nyingine wanasema unaweza ukampa mmoja kama maskini tu, unaweza ukampa maskini basi habari, au wengine wote hawapati habari. Lakini madhehebu ya Imam Shafi al-isti'ab, kila